Dada yake Wema, ni aje?
Ya kesho yako inshallah.
Nakuona uko na shoga yako.
Umeongoka namba hii, chukue kama zawadi.
Niko na yani mkali wa hizi kazi.
Au sio?
Vitanda vya
Kama unavyomuona
Ngoja
hospitali
mwenyewe.
tuwanyooshe, njoo.
vimebeba sana kwenye asubuhi ya birthday yako.
Sikia. Umemwona anti, msalimie anti.
Maisha yameshakupa
Jamani.
Wananichosha, hebu ongea nao.
chaguzi nyingi sana juu ya kipi kingesimama kama favorite kwako dada.
Ah no, wabongo wanataka kuona
Ishi
Ah,
mnasalimiana,
kwa matumaini ya kuwa bingwa kwenye kila vita
mnazingua bana, watu tumechoka.
Ah no, si mnawasalimia jamani.
unayoshiriki. Hakuna mkosefu
Watu wanasemaga bana,
Sisi bwana tushasalimiana,
anayeandikiwa mlango wa hapana
watu wanasema
mnatakaje?
milele.
oh
Msalimie tena wewe, msalimie tena.
Hakuna,
Sasa hii nimsalimia kwa ajili ya
anti na Ruby sio
hayupo.
kamera kweli?
Wema Sepetu, wakitaka kukupa sifa ya kipaji
Wewe unafiki.
watu waone.
chako usipotee, waambie
Watu waone nini?
Watu wanasemaga sio muongei.
kama lipo tuzo lenye maana kwa Mungu wakushirikishe.
Ah, haiwahusu. Watu tusipoongea si mabubu.
Licha ya kila mrembo anayechipukia na kushika headline
Anti unasikia eh?
Ah, namwachia mama Alia.
zote nchini, bado kila mwanaume anayewaza kuwa
Ndio. Wanataka wao content. Ongea nao.
Sio content Ruby.
maarufu siku moja anawaza kuwa karibu yako.
Watu wanataka waone Ruby.
Sisi waone.
Umebarikiwa mama.
Ruby najua wetu sisi tunakupenda ujue.
Haya tunagombana, haya mnatakaje?
Happy birthday Wema Sepetu.
Haya
Wakikunisha
Wewe bwana, hawa
tumenuniana, mnatakaje?
kwa vile anavyojivunia,
wagombani wanajuana bwana.
Juana.
atabie vile visivyomulika dukani.
Hatujuani, haya mnatakaje?
Ah, tunajua mnajuana.
Hata hatujuani.
Karibu Wema Sepetu
Mimi navyojua mnajuana.
Ila
90.9
Hatujuani.
hawagombani.
Furaha FM,
Haya tumegombana,
Somo
kwani hapa
mnatakaje?
kama somo naongea, hawana ugomvi.
furaha yako ndipo ilipo.
Tulipeni basi.
FM 90.9 Dar es Salaam, People's Choice.
Najua sisi ni brand, tulipeni. Tulipeni tuongee.
Eh?
Ah, mama Ali anamaliza.
Anamaliza.
Anamaliza eh.
Mimi nimefurahi bana, nyie mko pamoja mnaongea hivi.
Acha hii ni wewe mlipisha.
Kwani wana ugomvi?
Sisi tulikwambia hii tuna ugomvi.
Ah, si wanasemaga wananchi wananzengo.
Sasa nakuharibia content, kushia mbovu na kuchanganya, hebu
Wananchi
Waambie wananchi makoje mshikaji.
ni
Siondoki.
Sema unajua stari bwana. Nimekuja kugundua unampenda sana madamu.
Madam.
Wema Sepetu, umetoka Kigamboni mpaka Mbweni.
Mwanangu. Mwanangu.
Eh?
Una mafuta.
Wanangu.
Umeweka lita ngapi?
Eh?
Umeweka lita ngapi leo?
Nani?
Kwenye gari lako.
Kutoka Kigamboni.
Kigamboni? Ano, kwa sababu gari mara nyingi iko full tank.
Wewe hapa tulipo Mbweni, unatoka Mbweni unaenda
Kigamboni.
Safi sana. Mimi nimependa bwana.
Nashukuru sana.
Sema Dula anatukimbia kimbia sana mshikaji wako.
Ah, sawa.
Dula hana baya, mtu wa watu bwana.
Nataka kuongelea. Hapa tuongelee wewe. Hapa tuongelee.
Kuongelea
Wengine anashindwa kufanya kwa heshima tu ya majizo na kitara, ila ni uso.
Ah, huyo mbona hana baya?
Ni mzingo, mimi nakwambia kweli. Yaani yeye tuone kwenye utani. Anaongea sana ujinga.
Bas. Umejipata. Nimependa kigauni.
Pambe.
Bei gani?
Niache.
Nani amekushonea hiki?
Nelson.
Jamani, jamani. Kimeshona leo tu kwa ajili ya Wema Sepetu au?
Si ni leo jamani, au tunaenda nacho wapi tena baada ya hapa ndugu zangu?
Ni mimi nilijua labda umeanza kukiandaa muda mrefu mpaka leo.
Leo tu asubuhi mpaka saa hizi.
Okay. Sawa. We najua Wema ni mshikaji wako. Najua siku ya leo uko umeipania kwa asilimia kubwa. Labda pengine kwanza kuwepo kwenye siku kama ya leo unaichukuliaje?
Kuwepo. Nafurahi na nampongeza sana na Mungu amweke, amjalie kila lilokuwa jema rafiki yangu. Nampenda sana. Yeah.
Moment ya kuimba kwako umeionaje? Tumemwona Ruby pale, Nandy, Hamisa kwa wakati mmoja, umeionaje hiyo moment?
Pambe tu.
Wow. Umetamani kwenda collab yenu kwa pamoja?
Tutafanya inshallah.
Sisi tutegemea labda tungeimbiwa andazi hapa.
Ex na andazi.
Lakini kwa nini andazi?
Ex andazi.
Sambusa, mapochopocho mengine hujaona.
Andazi unalijua, andazi halikosekani mahali, msibani, maulidi, harusini, yani ni kitafunwa fulani, superstar fulani.
Okay, ex zako hakuna hata mmoja ambaye amekutafuta mpaka sasa hivi kusema kwa nini umeamua kutufananisha na maandazi?
Yupo lakini naona kila mtu anaendelea na mambo yake. Mimi by the way siwasiliani na maex zangu. Kwa hiyo in anyhow kama limewakera au limefanya nini, I don't know. Yeah.
Sawa, Lulu, umeenjoy nini kwenye birthday cha mwisho cha kuongea na watu ambao wamekuona leo kwenye birthday leo?
Vibe, kukutana na watu tofauti tofauti. Nimependa kuanzia decoration, strategy ilivyokuwa. I love it.
Okay.
Nimependa, yeah.
Ex na andazi?
Nachagua andazi bro.
Umemwona Mama Steve?
Mama Steve. Na Steve yupo ndugu yangu, umemwona na kikoti chake na kisketi chake.
Eh? Nasikia mwenza
Mwenza kwa nani?
kwa Barnaba.
Mie.
Kipindi hicho.
Akoma we naye.
Ah.
Mharibifu wewe. Mama Eti mama.
Mama Steve.
Mimi ni sheko na mahusiano na Barnaba. Hata siku moja. Nyinyi mkikosaga habari mnataka kuharibu shughuli.
Ah. Hapana jamani.
Msitake kuharibu ndugu Shughuli ishaisha.
Tukataka tushangae kwamba ni andazi na yeye.
Ah, haiwezekani.
Hapana.
Barnaba ni babangu.
Uko poa?
Mama Steve tumekumisi.
Nimekumisi pia
Wema katukutanisha kwa mara nyingine tena. Sio mtu ambaye pia unatokaga sana kwenye matukio kama haya. Kwa nini?
mshikaji wangu sana.
Ama maisha sasa hivi yamekuwa private sana.
Nani, mimi au Wema?
Wewe mwenyewe
No, mimi sijui, sipendi mambo haya.
sio mambo yako. Sawa. Ene, kwanza Steve anaendeleaje?
Niko poa.
Okay. Mara nyingi anakuwa na baba yake, si ndio?
Hata kwangu huwa anakuwa.
Anakuwepo sana. Ni vile ambavyo pia anapenda zaidi kwa baba, lakini pia mara nyingi tunamuonaga anakuwa na baba yake zaidi.
Hata kwangu huwa anakuwa mara nyingi, huwa mimi sipendi kumposti.
Masivu ni mtaalamu wa kuandika Insta story pale. Kuna vitu wanaviandika vinaenda mjini sana. Kuna kile kimoja kwamba mwanaume akikuchiti hutaki kumwacha, unaendelea naye tu. Watu walicomment sana hii. Kwa nini uliamua kuandika vile?
Hapana, umechanganya mafaili.
No.
No, mimi sijawahi kuandika hivyo.
Okay.
No, sijawahi kuandika hivyo.
Uko poa lakini tangu umeachana na Barnaba hatujawahi kuona ukiexpose mahusiano kwenye mitandao.
Ah, niko poa.
Kwa nini? Upo kwenye mahusiano?
Of course niko kwenye mahusiano, lakini sipendi ku expose mahusiano yangu.
Okay. Sawa. Na star na star. Ama mastar ndio wamekusha kuchosha?
No. Sio star, mtoto wa kawaida.
Mtu wa kawaida. Okay. Tutegemee ndoa na wewe hivi karibuni, maana tumemuona Baba Steve tayari kaishaingia kwenye ndoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi.
Lakini yeye Kone Shemela anasemaje?
Hana la kusema kwa sababu sio mambo yake, kwa hana la kusema.
Okay. Kwa hiyo na sisi tutegemee tutaalikwa pia kuja kwenye shughuli kama ambavyo pia Barnaba tualika, si ndio?
Lazima.
Okay. Kila la heri.
Inshallah.
Mama J. Ndugu zangu wote ambao tumefika hapa, nataka tumshukuru Mungu jamani. On behalf of huyu mrembo Dida, Mrs. Nana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.